Piga magoti chini, piga magoti chini.
So ladies and gentlemen, at once nilidhania kambe kama Watanzania watasikia uchungu mtu wao ambaye alisimama hadharani na kusema ya kwamba ametekwa nyara na kutolewa video ambazo zilionyesha kabisa kwamba kuna gari ambayo ilimteka nyara kutoka Nairobi, yani ilimteka mateka bila ya mwenyewe kupenda kwake na ikamchukua kwa nguvu, yani kuwa abducted.
Mungu Baba, fuateni ninavyosema.
Yani tulidhani kambe kama yani Watanzania watakasirika, waseme Kenya mnaanza kuteka watu wetu, kama some of the opposition leader alivyotekwa wa Uganda. Wa Uganda wengi sana walianza kulalamika, wakasema kwamba Kenya pia hakuna amani, in a way that watu wakikimbilia Kenya sasa hii pia wanatekwa nyara, in a way that Kenya hakuna usalama yani. Lakini in this case Tanzania imekuwa tofauti in style, kwa sababu Tanzania instead, jana nileka video hapa nikaongelea kuhusu Mariamu, yule mwenye msichana ambaye ni activist, yule ambaye anatetea haki za binadamu ndani ya Tanzania, ambaye alihamia Kenya baada ya kwamba ameona serikali ya Mama Samia imempeleka mbio, imemshinikiza kwa kile kitu ambacho yeye yakifanya kuongelelea kuhusu serikali yake, ubaya wake ambao unaofanya. Kikweli huyu mwanadada alikimbilia zake Kenya kwa sababu ya usalama wake pamoja na mme wake na familia yake. Lakini kitu ambacho kimenishangaza ni baada ya kwamba wa Tanzania, baada ya mimi nimefanyia ile video, walikuja kwenye comment wakashukisha comment za majabu majabu sana na kunaambia kwamba KG, achana na huyo mdada, achana na huyo mama, achana na huyo msichana, huyo anataka kuchafulia jina Mama Samia tu, lakini hakuna kutekwa, ametekwa. Kwa sababu mtu yoyote yule ambaye ametekwa Tanzania, tunavyojua sisi, Mtanzania yoyote ambaye atatekwa, basi akiachiliwa ataachiliwa akiwa na majerahi, na asipoachiliwa tutaambiwa ametekwa na watu wasiojulikana, na endapo atapatikana mwili wake basi atakuwa ashafariki, yani amepotezwa duniani kabisa, amekufa. Na wengine hawapatikani kabisa, hata mwili wake haupatikani. Hicho ndio kisa ambacho nimeambiwa, ama hivyo ndio utekaji nyara Tanzania ambao uko. Yani serikali ikiamua kukuteka nyara kweli Tanzania, basi wanahakikisha kwamba either wamekuua ama kama watakuachilia basi utapatikana na majeraha kwenye mwili wako, na either kama hutapatikana majeraha ama watakuachilia, basi mwili wako utapatikana labda umerushwa, umefariki, upatikane mahali kwengine tofauti tu. That's the big difference with Kenya and Tanzania, kwa sababu kama tunavyojua Kenya yetu sisi, some of the people ambao wanakuwa abducted, wengine wanachukuliwa, wanatishiwa tishiwa, baada ya masiku kadhaa wanaachiliwa tu peke yake. Lakini sasa utaona huyu msichana Tanzania ni kambe kama sahi, unajua Tanzania sasa kumekuwa na history za politics kwa sababu wanataka kwenda kwenye uchaguzi mkuu, in a way that wale ambao ni wapinzani wa Rais Mama Samia wa CCM, wengi wao yani kina Tundu Lissu wao wenyewe wanavyosema Tanzania ni kwamba hawa jamaa bana, kwa sababu hawampendi mama na hawapendi uongozi wa mama, wanafanya juu chini ili kumchafulia mama jina, in a way that wanataka wanajiteka wenyewe. Kulingana na Tanzania wanasema hawa watu wanajiteka wenyewe, yani they do abduct themselves ili kuchafulia jina Mama Samia, na akishaji abduct anajitoa baadaye, na akishajitoa baadaye anakuja anaanza kuambia watu ya kwamba nimetekwa nyara na nikaachiliwa na nikaambiwa hivi na hivi na hivi na hivi, na yale maneno yote ambayo atayasema kulingana na Watanzania, anasema hayo maneno mengine yote kabisa huwa ni ya uongo, hayana ukweli wowote. Sasa bana, naye mimi nina ombi moja hapa, na ili ombi nitalipeleka kwa watu wa Kenya, na najua wengine mtasambaza hino video ili ifikie wale watu husika. Kikweli some such things ambazo zinaendelea kikweli we can take it easily, mtu anaweza chukulia rahisi rahisi, lakini kama ni kweli hawa jamaa ama kama ni kweli huyu mama alijiteka mwenyewe bila yeye kutekwa, kama vile tunavyojua kwamba Kenya sahihi abduction inaendelea kwa wingi sana, basi tutasema amechukulia advantage ya zile abduction ambazo zinafanyika Kenya. Kama tunavyojua sasa hii Kenya abduction zimezidi kuwa nyingi sana, in a way that hata tukishasikia kama kuna mtu ametekwa nyara Kenya hatushtuki, tunaamini ya kwamba ni kweli mtu ametekwa nyara Kenya. Lakini vile vile pia tujue ya kwamba hawa ni watu ambao wanafanya interviews na hizo interviews wanafanya na vyombo vya habari ambavyo ni vyombo vya habari vya dunia nzima kama BBC. Unajua BBC inasikilizwa kila mahali dunia nzima, in a way that mtu akiongelea kitu kama hichi kinaonekana very seriously, na sasa tatizo unaona kwamba kimefanyika nchini nchi gani 254, kumaanisha kama imefanyika 254, 254 itajiharibia jina, yani Kenya itajiharibia jina kwenye hata utalii, kama nilivyoongea jana kwamba utalii wa Kenya utapungua kwa sababu mtu atakuwa na ile uoga wa kwamba kama watu wa Kenya wanatekwa wenyewe kwa wenyewe, wanajiteka, na watu wengine ambao wametoka nchi zingine bado wanaenda Kenya, wanaenda tekwa bado wanakamatwa, yani inakuwa haileti sound, yani haitamkiki vizuri kule nje, na ukiona.
Huyu msichana jana alikuwa amesisitiza ya kwamba yeye ni Mtanzania na ametekwa na serikali ya Tanzania nchini Kenya. Unaona, hiyo ni wazi kabisa kuonyesha kwamba polisi wa Kenya hawafanyi kazi yao, kwa sababu kazi kubwa ya polisi ni kuzuia vitu kama hivi, kwa sababu mtu hawezi kutoka nchi yake yoyote ile na akaja akafanya ukora ndani ya nchi bila ile idhini ama bila idhini ya ile nchi ambayo anafanyia ukora pale, not unless awe amepeana idhini ndo aruhusiwe afanye kile kitu ambacho amekifanya. That's why hata mimi nilikuwa mmoja wapo jana kucriticize serikali ya Kenya na kusema kwamba kwa nini serikali ya Kenya iruhusu vitu kama hivi viweze kutokea Kenya, wakati inajua kabisa vitu kama hivi vikitokea vinaharibia jina Kenya na vinaharibia utalii wa Kenya, kwa sababu watu wengine watapata ugumu mpaka kusafiri Kenya. Why? Because wanajua kabisa Kenya hakuna usalama. Kama Mtanzania ameenda huko na ni activist na ameenda ametekwa nyara huko, mtu mwingine atacheki, sasa mimi nitakuwa na amani gani ya kwenda Kenya? Unaona, so mimi kitu ambacho naomba sana, ingewezekana ama laiti ingewezekana, basi hawa watu wote ambao wametekwa nyara, either we ni Mkenya ama ni kijana wa Kenya ama kijana yote ama mtu yoyote ambaye ametoka nchi nyingine yule, wakamatwe wote, na si kukamatwa kwa sio kukamatwa ati kupigwa ama kudhulumiwa ama kutekwa nyara pia, no, waitwe tu kwa taratibu, waitwe kwenye police stations ama waitwe kwenye vile vituo husika vya kushughulikia masuala ya uchunguzi, ili waende wakatoe zile matamshi ama wakatoe ule uhakika wao kutekwa na walitekwa wapi, walitekwa wapi, walichukuliwa na kina nani, wanawajua ama hawawajui, walipelekwa mpaka wapi, wanajua kwenye walipelekwa ama hawajui, waliachiliwa lini, walitekwa lini, na ni kitu gani ambacho walifanya, na wanashuku huenda ikawa ni kina nani, ili at least hichi kisa kiishe ama hivi visa viishe, at least kitu kama hicho. Lakini sasa unapata mtu ametekwa, ameachiliwa, hana majeraha yoyote, ni mzima salama salmini, alafu amekuja tu kama yule mwingine ambaye alitekwa juzi pia, Mkenya, kijana fulani wa Gen Z alitekwa jamaa na alipoachiliwa, kulingana naye mwenyewe alipokuja kwenye statement yake yatuambia kwamba ile siku alipoachiliwa ilikuwa ni kama majioni jioni hivi, ikabidi akaenda zake disco Matanga, akaenda akacheza disco mpaka alipomaliza kucheza disco ndo akapata njia, akashika njia akaenda kwao. Na ujue ni mtu ambaye alitekwa 3 days, na alipoachiliwa yasema alikuwa na simu yake, simu yake ilikuwa na data, ilikuwa na moto, akacommunicate watu wa kwao. So, ni vitu ambavyo vinashtua kiukweli, yani kabisa. Sisemi hata hawakutekwa, lakini what I want to say ni kwamba ufanye uchunguzi ili tujue ambayo yateka watu ni kina nani na ni jinsi gani ambavyo wataweza kusimamisha huu utekaji kama serikali kwa ujumla, kwa sababu si vizuri ama si stahilivu ukiona hivi vitu vinaendelea kufanyika na hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika kuonyesha kwamba serikali inachukua hatua ili kusimamisha vitu kama hivi. Juzi tuliona, jana tu tuliona yule ambaye ni CS ambaye alijaribu kwamba kushurutisha serikali ya kwamba muliteka mtoto wangu, na baada ya kwamba mshamteka mtoto wangu hakuna charges ambazo mulimpea mpaka sahihi, na mpaka sasa mtoto wangu mlimwachilia na yuko huru, na sijajua sababu gani ambayo ilimfanya mpaka mkamteka. Hivyo basi naomba sana serikali iniambie kitu gani ambacho kiliwafanya mpaka wakateka mtoto wangu na ni nini ambao mtoto wangu alifanya, kwa sababu kitu ambacho kilimfanya mpaka mtoto wangu akatolewa kule mpaka alikuwa anatekwa ni baada ya mimi kuongea na rais na rais kuongea na mkubwa wa majesusi wa polisi, ndo akampigia polisi simu, ndo akahakikisha kwamba ameteka mtoto wangu, ndo rais akasema kwamba mtoto wangu aachiliwe. So these are things ambavyo they need to be addressed for sure.